Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote na kitu ambacho kakifanya ni kwamba amemposti hapa NJ akiwa na Diamond Platnumz na kuja kuandika caption moja hatari sana.
Mtu na baba.
Nadhani hizi video tume kuisha waletea wanafamilia wa Together Online, so hatuna haja ya kuzirudia rudia, lakini hapa walikuwa wanapiga story bwana.
Yep.
Walikuwa wanapiga story mtu na mdingi wake.
Yep. NJ na baba.
Mtu na dingi. Au sio?
Mondi anafurahia sana yani.
Mondi anafurahia sana. Akamwambia usilete mbwembwe za nani?
Za Zlatan.
Kwenye mziki. Au sio?
Kabisa.
Usilete mbwembwe za Zlatan kwenye mziki.
Kweli.
So baada ya Mama Dangote kupost hizo video, nadhani zilikuwa gepo tu kwa sababu hapa hivi ni kipindi ambapo Diamond alikuwa bado yuko hapa Bongo, au sio?
Tanasha.
Ya, nani Tanasha kipindi yuko hapa Bongo, au sio?
Tanasha. Yep.
Ya, kwa hiyo hizi video zipo kwenye store na zingine kumbe zipo nyingi tu watazidi kutupatia, au sio?
Kweli kabisa.
Mama Dangote kitu ambacho amekuja kukiandika ni kwamba ameandika Tom Kaka anavimba na fadha wake.
Anavimba.
Tom Kaka anavimba na fadha wake. Mapenzi kama yote huku akiwazomea.
Huyu mtoto huyu angekaa na babake, inaonekana mtoto angekuwa na furaha sana. Unaona kwa muda mfupi tu hivi wameshazoeana, yani wana furaha sana. Mtoto cheki juzi alipokuwa Kenya pale, mtoto anacheka anafurahi na babake. Kwa kama angekuwa anaishi na babake, yani ile yani kuishi jumla ni kama ilivyokuwa anaishi yani mke na mume, Tanasha na Mondi, mtoto angekuwa na furaha sana, angekuwa na furaha.
Kweli?
Ndio msikia kwamba ana kisaikolojia anakuwa vizuri, anakuwa na afya nzuri, anafurahia baba ni anapenda sana, anapenda mtoto mjanja mjanja.
Alafu Diamond pia anaonekana anapenda watoto waliochangamka.
Ya, anaelewa sana wakina Tiffah wanavyojiongeza nini hivi, wakina NJ unamwona yuko hivi, mtoto mjanja mjanja hivi, na safi sana, mtoto yuko vizuri sana.
Safi. Safi. Kombo umetaja vipi wewe?
Si wajanja, sina wajanja.
Wewe mbona unaonekana mbaguzi? Hujamaliza idadi.
Wengine ni wapole, unaona ukimcheki kama Dylan ni mpole mpole hivi, ukimwona kama Nila ni mpole mpole, sio wajanja wajanja.
Okay. Kwa hiyo sio wajanja wajanja.
Sio Tiffah anamwambia baba, hapana.
Nilikuwa nafikiria bwana unabagua watoto wa? Unabagua damu, unabagua damu.
Damu za Diamond. Unajua Tiffah cheki hadi anamuuliza babake, baba hujanipigia. Nakuuliza baba, kwa nini hukunipigia? Yaani ule ujanja ujanja baba anafurahi tu anacheka. Sasa na hapa sio mtoto mjanja sana.
Sasa ili toto langu hili. Toto langu hili.
Anapiga maswali ya hivi mimi, eh?
Toto langu hili.
Mtoto wangu huyu.
Sasa huyu hapa kwanza sasa kwamba jamani hadi raha walai wamefanana like father like son, mashallah. Huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto huyu anachukua tabia za baba yake kabisa. Huyu hapa akasema kabisa kwa sasa kwamba hata sina afadhali hivyo. Kwamba hata sina afadhali hivyo. Ndio maana yake nini sasa?
Sije nini hapo.
Kwamba hata sina afadhali hivyo. Au mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba walai mtoto huyu na ulimi anatoa nje kama baba yake. Mungu wangu. Ila huyo mtoto alijua kufunika wambea midomo, maana kafanana kinoma na babake kila kitu.
Mpaka na ulimi.
Mpaka na ulimi kutoa nje.
Mpaka mama Dangote anakuambia anatoa ulimi kama baba yake yani, eh? Anafurahia yani kwa kuona anachokifanya Mondi alafu anakuja kufanyia mtoto mwingine. Anafurahia wazazi. Ndio maana.
Mwingine anasema kwamba mapacha wawili hao, kwa sababu kwamba mkali wao au wote. Mwingine anasema kwamba sio baba, sema pacha.
Sio baba, sema.
Sio sema pacha. Unajua amesema nanili kwamba amesema Tom Kaka anavimba na babake.
Na babake.
Sawa sawa kwamba huyu anasema sio baba, sema pacha wake.
Sio baba, sema pacha wake.
Wakenya.
Tayari sana. Kwa sababu unajua ni pacha wake, wamezaliwa siku moja, mwezi mmoja, Mama Dangote anaongeza mpaka na siku moja, nini? Siku moja si saa moja.
Sawa. Sasa siku moja, si ndio amezaliwa siku moja.
Okay, saa siku moja, saa moja yani. Sio changanyikiwa mimi.
Huyu mmoja sasa kwamba yani huyu mtoto acha ajivunie tu, wamependezana sana na wamefanana mno.
Okay.
Kwa sababu kwamba kwani Wahamisa karudishwa ama
Ya, na mimi sasa siko ya shule hizi jamani. Sikaenda shule.
Hamisa yuko shule zamani. Alafu hizi video sio za
Sio za jana, sio kwamba eti labda NJ yuko na Mondi, hapana.
Huyu hapa akaja akajibu kwa kusema kwamba ya Wahamisa anakaa kwao kwa mama yake, so obvious lazima alirudishwa kwao. And usijisikie huzuni, wajinga pekee ndo wanadhani kupostiwa ndo kupendwa. Alafu katika dunia hii akipendwa mama na baba inatoa kwamba akikupenda mama na baba inatosha, wengine wote si muhimu, na huo ndo ukweli. So hizi Instagram zisiwafanye muone kama kuna anayeumia. Ukitaka kuamini jichukulie wewe. Je, ungependa upendwa na nani? Ukipata jibu basi kiujumla ndo hivyo.
Okay. Niko vizuri.
Kwamba ukiona unaumia basi jichukulie wewe kwamba ungependa upendwe na nani? Ungependa upendwe na bibi au baba na mamako?
Okay.
Ungependa upendwe na mjomba au baba na mamako? Kwa hiyo utakaporudi kwamba mimi naomba tu nipendwe na baba na mamangu, basi ndio hivyo.
Basi tosha.
Tosha.
Ndo kwa Dylan.
Huyu timu Hamisa huyo?
Timu Hamisa ambaye amekuja na hoja konki sana kwamba jichukulie wewe unataka upendwe na watu, mashabiki tu labda wa kwenu, ndugu wengine, yani au majirani, au upendwe na wazazi wako. Utakuja kama nataka mimi nipendwe na wazazi wangu, basi mwache Dylan apendwe na babake na mamake, tosha.
Kweli.
Wengine wakae pembeni.
Wengine akae pembeni. Kwa maana yake bibi, kwa bibi kumbe timu Hamisa hawatishi.
Haina umuhimu. Hawatishi, hawashtui. Ila haunishtui yani, haunisumbui yani, fresh tu, kwa sababu ameshaamua kukaza, ameshaamua kuwakazia, acha akaze.
Umegasa kwamba na mwanya wake sasa kama bibi yake, mashallah. Kwamba mtoto kachukua popote.
Kwa hapo binani Mama Dangote ndo upendo unazidi kwa mjukuu wake. Mwanya kama wangu.
Hata watu wanaona.
Mwanya kama wangu, masikio kama ya babake. Yaani unajua ile, yaani huyo ndo kwetu kabisa huyu. Angekuwa ndo mtoto wa kwanza angekuwa ni anapendwa.
Acha.
Ndo angekuwa mtoto wa kwanza wa Diamond. Ingekuwa ni hatari sana.
Kwa mwingine akaja akasema kwamba bibi yupi, kwamba bibi yupi, acha kujipendekeza. Alafu siku akimkataa sio mjukuu wake, utaweka wapi sura yako?
Nani?
Huyu hapa amekuja kumjibu na aliyesemaje kwamba mwanya kama bibi yake. Sasa hapa akamwambia bibi yupi?
Bibi yupi?
Acha kujipendekeza. Je, siku akimkataa kwamba mwanya nani huyu sio mjukuu wake, utaweka wapi sura yako?
Sio mjukuu wake itakuwaje? Jamani, kwa anamtishia. Ila huenda mtoto wa Mwanza akafanana na Diamond kuliko hata watoto wote.
Wenda.
Au mtoto ule mwingine ambao Mama Dangote alisema kwamba mtoto wako kabisa.
Huyu mtoto wako huyo.
Huenda anafanana na ni hatari kuliko wote.
Kwa sababu Mama Dangote alikubali bila hata DNA, bila nini, bila nini.
Kwamba yani hapo, hapana.
Sura tu alivyoangalia.
Sema huyu mtoto wako kabisa huyu.
Akasema ya.
Huyu damu yako kabisa mwanangu.
Hapa hata tipaingia.
Yaani hapa huyu mtoto wako kabisa mwanangu.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa taarifa yako sisi wa Kenya hatuna damu hiyo ya kukataliwa.
Ni Wakenya, ndugu zangu.
Kwamba sasa huyu hapa amesema kwamba eti bibi atakuja aikatae siku moja.
Jessica akija akaikataa akasema kwamba mimi sielewi.
Sema sisi wa Kenya hatuna damu ya kukataliwa.
Jamani, watu wa Kenya waga na mambo.
Ila ni Waganda na Wabongo ndio wana damu ya kukataliwa.
Na Wabongo ndo kidogo wanakuwa kuna hofu hofu hivi za kukataliwa.
Sasa kwamba waambie hatuna damu ya kurukwa, maana mabinti zetu hupeana kwa moja.
Wanani? Okay, wakiwa na mwanaume huyo huyo
Huyo huyo. Kwamba maana mabinti zetu hupeana Aya.
kwa mmoja. Hatari sana. Mko vizuri sana kuja kwa Kenya.
Kumbe Kenya ni pa kwenda kuoa. Kwa sababu kwamba alafu si tunatoa copy ya kweli kweli, sio fake. Tunatoa original.
Na kubahatisha hapo ndugu yangu.
Anasema hiyo ni made in Kenya.
Ila wako vizuri, unaona unacheka hata yule mtoto Alikiba. Anafanana Alikiba.
Copy.
Wako vizuri sana wewe.
Hatutoi fake.
Watu OG.
Tunatoa original.
Sawa sawa.
Anasema hao ni mabinti made in Kenya.
Sawa, mko vizuri.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.